Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani Mkoa wa Katavi limefanya ukaguzi wa magari ya shule za awali na msingi ili kubaini magari mabovu kuelekea kuanza kwa muhula wa kwanza wa masomo mwaka 2024. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa magari hayo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Mkoa wa Katavi, Mrakibu Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Leopard Fungu amesema kuwa wamiliki wa shule wanapaswa kuendelea kuweka mazingira salama ya usafiri kwa wanafunzi ili kunusuru ajali.
Tumefanya zoezi hili la ukaguzi wa magari ya shule, lengo kubwa kubwa sana kuhakikisha kwamba magari hayo yanatoa huduma ambayo iliyo salama, watu wanakuwa na uhakika kwamba watoto wao wanapotumia magari haya kwenda na kurudi kutoka shule wanakuwa katika hali ya usalama. Kwa hivyo kabla shule hazijafunguliwa, tumetaka kujiridhisha kwamba hayo magari yatakapoanza kutoa huduma ya utoaji wa usafiri kwa wanafunzi wetu, maanake kwamba yanakuwa katika hali salama, yanawafikisha vijana wetu shuleni na kuwarudisha majumbani kwao katika hali ya usalama. Na lengo jingine ni kutaka kujiridhisha kwamba wamiliki wa magari hayo, je, wamejihakikishia kabisa kwamba taratibu zote za kisheria, leseni za kuwaruhusu kubeba wanafunzi, ajira kwa madereva, kwa sababu tunataka madereva wanaotoa huduma hii ni wale ambao wenye sifa, ni wale ambao wana leseni zinazo maraja yao yanawaruhusu kuendesha magari kama haya. Kwa hivyo hapo tumejiridhisha na bado tunaendelea kwa wale ambao hawajaleta leo, wachache waliobaki, tunaendelea na zoezi hilo kesho. Kwa hivyo niwaombe sana wamiliki wengine ambao hawajaleta magari yao kwa ajili ya zoezi hili walete. Lakini pia nitoe tahadhari kwenu nyinyi madereva na makondakta kufuata na kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zote za usalama barabarani. Moja, kuna desturi ya kujaza watoto sana kwenye magari. Hilo tutaendelea kulichunguza na dereva au kondakta atakayewajaza wanafunzi kupita kiasi ambacho kinatakiwa kwenye gari, hatutashindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo zingatieni sana hayo, lakini nisisitize tu tena kwamba kwenye magari haya lazima pawe na patron na matrons, kwa sababu wanabeba watoto wote wa jinsia zote mbili, wa kiume na wa kike. Sasa wanapohitaji msaada, kama ni watoto wa kiume basi wanakutana na yule patron ambaye yupo kwa ajili hiyo, lakini kama mtoto wa kike anapata tatizo, matron lazima anawasaidia. Kwa hiyo msisitizo huo pia kwamba lazima kwenye gari pawe na mwalimu wa kike au mhudumu wa kike na mhudumu wa kiume kwa ajili ya kuwasaidia watoto.
Nashukuru sana kwa ukaguzi ambao umejitokeza, tunashukuru sana, tunajifunza mambo mengi, lakini natia nia sana kwa matajiri, tukitoa taarifa kumbe gari haiko vizuri, wawe wepesi sana wa kutoa vifaa, kwa sababu changamoto tunazokuta barabarani wakipuzia, tunaweza tukaonekana wazembe. Ni vizuri zaidi tajiri akipewa taarifa gari na changamoto fulani, awe makini sana kurekebisha yale matatizo ambayo yanajitokeza. Itakuwa vizuri zaidi, hata changamoto ambazo tunazikuta barabarani hatutakuwa nazo, watoto tutafika kwa wakati mzuri ambao unahitajika, kwa sababu chombo viko vizuri, matajiri wanapewa taarifa kwa wakati na watatekeleza kwa wakati. Mimi nawasisitiza sana matajiri, tuwe kitu kimoja, tuendane, itakuwa vizuri zaidi.
Wamejiridhisha kwamba yanafaa kubeba watoto, na sisi tunashukuru kwa ukaguzi uliofanyika, kwa sababu tunajua kwamba ni moja ya kudhibiti changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza barabarani.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaum Katambo.